Phoebe alifika Kenya after Phoebe amekuwa robot pale Saudi Arabia for those years sijui tatu na nusu. Phoebe aliweza kufika Kenya, and according to me it's obvious venye Phoebe alifika hii Kenya, that lady hayuko sawa mentally, she's not okay, she's not well. Unaona, mentally Phoebe is not well. Na kitu moja nimejiuliza ni, nimeona watu wanapea Phoebe kazi and all that. I have seen this girl akiadvertise, which is okay and may God bless you whoever you are if at all umepea Phoebe kazi. But again to those people wenye walikuwa wanajifanya kusupport Phoebe pale kwa mtandao, wanachangisha sijui nini, wanaweka mama life sijui oh Phoebe sijui nini. Why are you so silent? You know why I'm asking this? Because Phoebe, the first thing Phoebe alikuwa afanyiwa akifika Kenya ni Phoebe kupelekwa therapy. Phoebe needed therapy after kufika Kenya because yule msichana hayuko sawa. Phoebe needed therapy. To anyone mwenye, to that person mwenye ameajiri Phoebe saa hii kazi ya nyumba, are you even normal? Nimeona video za Phoebe za nyumba pale ako kwa maid Kenya. If you are the person mwenye ulikungoja Phoebe atoke Uarabuni ukakuja kumpea kazi ya umaid Kenya, are you normal? Are you mentally okay ama nyinyi wote mko tu na wazimu mbili? How can you employ someone mwenye amekuwa mentally tormented? Like mtu mwenye already ametoka kwa stress, depression, mtu mwenye ako mentally challenged. How can you employ such person? Do you guys want to tell me that Wakenya tumekuwa worse than Waarabu? Mlikuwa mnasema oh, Phoebe anafanyishwa kazi ya kuchota mchanga pale Saudi Arabia, Phoebe this. Sasa mtasema aje venye mtaona Phoebe anaosha manguo na mikono zinajaa kamba sita saba, mikono kuinama kusungua. How are you going to say about that? Mko too silent. Eh? Mtasema aje mkiona Phoebe anaosha compound kubwa hivi Kenya tu like mtasema aje mkiona Phoebe anafanya kazi kukata manyasi, kukata mandizi, anaenda tena anaosha compound. Kazi Phoebe anafanyishwa sahi ni ngumu kuliko yenye alikuwa anafanya kwa Uarabuni. And if you people cared about Phoebe mungempeleka therapy. Haiwezi kuwa Phoebe wetu amefika Kenya lakini Phoebe tena Kiswahili hakijui. Kulienda aje Phoebe ajui Kiswahili? According to people wenye walikuwa na Phoebe pale Abu Dhabi, like akikuja Kenya, to those people wenye walisafiri na Phoebe, nimeongea na kadhaa. Some of them wananiambia that Phoebe hayuko sawa, hata pale kwa airport alikuwa wasiwasi, alikuwa hataki kuongea Kiswahili, alikuwa anakaa mtu ambaye anakimbizwa every time. Unaona? Hata kwa ndege anaulizwa unakuta anapewa chakula hivi kwa ndege, like ako wasiwasi hata ajui aseme nini. To people wenye wameinteract na Phoebe hapa Kenya, wanasema the same thing kwamba Phoebe anahitaji therapy, au ako na wasiwasi, hataki kuongea Kiswahili, hata Kiluya hataki kuongea naye ni Mluya. So wewe mwenye umeajiri Phoebe hapa Kenya, unakaaje na msichana wa nyumba mwenye hata hataki kuongelesha watu wao Kiluya na yeye ni Mluya? Utakaaje na mtu mwenye hataki hata Kiswahili? Anataka kuongea Kizungu tu. Unakaaje na mtu mwenye anaosha nguo kamba saba in one day within hours, na anamaliza na anaanika, anaenda anawapikia, anawaoshea nyumba, anakuangalia watoto. How you, I, you know, mi nikiajiri mtu kwangu nataka mtu akuwe very hard working, which is okay, but hii ya Phoebe is not kukuwa hard working. Auongopi kwamba hii mentally, hii akili ya Phoebe itaripuka zaidi, akuoshee watoto, akukatakatie watoto kwa nyumba? Amuongopi? You know, hapa ndo inafikanga unasikia msichana alishika watoto akatupa kwa balcony, amefungia watoto kwa fridge. I wish nijue mwenye ameajiri Phoebe and cause I want to talk with you direct. Unielezee how you being comfortable umeajiri mtu ako mentally challenged and you are not even doing anything to help that person. Phoebe it's very hardworking. She's very hardworking and friendly to stay with, but si hata ujitolee kidogo bwana, kama boss wake umpeleke afanyiwe therapy. Sasa Wakenya mtakuwa aje worse than Waarabu? Akiwa Uarabuni tuliongea tukaongea, sijui anafosiwa. Sasa tuseme aje? Sasa hata kila mtu anaona, hata wale wa Uganda walikuwa wanatetea Phoebe, si hata wale Waarabu walikuwa wanamuona Phoebe. Sasa hivi wanaona kwamba Phoebe Wakenya ni worse than Waarabu. They are watching everything. Uarabuni ilikuwa ni mashini kuweka nguo na kuenda, anaingia live.
Sasa anainama hivi anafua nguo mkono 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 mgongo mgongo. Phoebe anawafulia nguo anajaza hizo makamba zote. Shame on you bwana. And to the family of Phoebe, kwani nyinyi family mnatakanga aje? Do you want to tell me nitakuwa slave that much? I will be mentally challenged that much and my family is just watching. Wanangoja nifanye kipesa kidogo niwatumie. Na niko sure saa hii kazi yenye Phoebe anafanya hata haijafikisha 8,000. I'm sure ameshikishwa 5,000 ama 6 hapa Nairobi. Afanye kazi. I'm sure hata chakula kupata ni ngumu. Because mumeona mtu mwenye ni muoga na mtu amejitolea, mtu ako desperate. Usiwahi chukulia uzuri wa mtu for granted bwana, usiwahi. Tujifundishe ku treat someone as if ni wenu, as if ni sister yako. Before treat mtu vibaya, jiweke kwa hiyo kiatu. What if it was me? What if it was my kid or my sister or my someone on I know or me? Ingekuwa aje? Why are you so comfortable? Unakubali Phoebe akufanyie kazi hivyo? Mtu anafaa achambwe kabisa, the person mwenye anafanyiwa kazi na Phoebe unafaa uchambwe kabisa wewe. Hata ni mbaya kuliko hata Waarabu, hata ni muuaji kuliko Waarabu wa Saudi Arabia. To be honest, I was not expecting that from any Kenyan. I was not. I was not expecting that from any Kenyan. I was not. Ati Phoebe atakuja afanye kazi kama yenye alikuwa anafanya pale Saudi Arabia, Kenya. You are not even checking mental health ya huyu mtoto msichana. Na kina Nelson Mithamo walikuwa pale, sijui tuchangie Phoebe. What happened? What happened to the money zenye mlichangia Phoebe? What happened? What happened? Amu kuchanga pesa enough yenye inaweza peleka huyu msichana therapy. Kwani therapy ni pesa ngapi? Eh? Mungu asaidie Phoebe bwana. This lady is hard working but watu wana take advantage of her. Both Uarabuni and Kenya. In fact, Kenya ni worse. Kenya ni very worse. Kenya ni worse. At least Uarabuni tulikuwa tunajua anapata 850, which is like 30,000. Sasa hivi Phoebe anapata ngapi? Maajabu ya Musa 5,000 6. Mnasungulisha mtoto wenyewe plot mzima. Watu tumeumbwa aje surely? Watu tumeumbwa na matope gani? Because it seems like God never created us all na matope the same. It's like kuna mtu aliumbwa na matope yake pale, mwingine ya pale. Matope zetu hazifanani because the way I feel nikiona Phoebe anafulishwa hizo manguo, mi siwezi kubali kumfanyisha kazi kama hiyo. If I was the one kumpea huyu Phoebe kazi, singetampea kazi before hata nimpeleke therapy. Singempea. Labda akuje tu aishi na mimi tu hadi arecover, but kumpea kazi hata before nimpeleke therapy, singempea. Singewahi. Bwana TikTokers, if wewe ni TikToker na utawatch hii video bwana, endeni huko mpange venye Phoebe atasaidika bwana. Tafuteni venye Phoebe na mnaingia life yake bado akifanya tu kazi kama venye alikuwa anafanya Uarabuni. Na mnamuongelesha tu kizungu kama venye alikuwa anaongea Uarabuni. And you think ni content. You think it's fun. Mungu wangu.